Mtazamaji wa Manara TV, uhali gani? Ni kipenga cha mtaa, nimekuja kuzungumza na mashabiki kama ilivyo kawaida yao. Wao pia wana mengi ya kuzungumza kuhusiana na timu zao. Nitakukumbusha tu zimesalia siku 4 tu kuelekea katika mchezo ambao utakwenda kuamua hatma ya Young Africans kwenda kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini kitakwenda kutokea katika mchezo huo? Mashabiki kwa upande wao nini hasa ambacho wanatamani kukishuhudia? Lakini pia zimesalia siku 5 tu pia kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos. Mchezo utakuwaje, utamalizikaje? Mimi sifahamu. Ungana nami kwenye kipenga cha mtaa mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na Amos. E bwana, salama.
Salama.
Heri.
Heri.
Mbona umepoa?
Hamna fresh, mzuka mwingi, mzuka mwingi.
Fresh. Ngai ngai.
Ngai ngai.
Kama mchezo uliopita wa ligi mlikutana na Coastal Union, kama shabiki, kitu gani ambacho ulikiona kwa timu yako na umekipokea?
Timu iko vizuri. Timu iko vizuri na imepokea vizuri. Maneno ya kusema kwenye sports kawaida, kisi ambao tunajua mpira. Timu iko vizuri kwa sababu haijafungwa.
Manguli wa mpira.
Si tunaojua soka. Hatuna neno, timu iko vizuri na hatuna wasiwasi na kocha. Yaani timu iko vizuri na itafanya vizuri. Na kuthibitishia hata mechi inayokuja tunashinda.
Mchezo wenu wa marudiano ambao unakwenda kupigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi ndio mchezo ambao utakwenda kuamua hatima yenu nyinyi kutinga katika hatua ya makundi klabu bingwa. Nini hasa ambacho unakiona na unatamani kukishuhudia katika mchezo huo?
Moja kwa moja sisi tushaingia kwa sababu Kwetu 2-2.
Tushaingia. Bwana usidharau nazi bwana.
Nakwambiaje? Tumetoka nao 2-2. Wale hawamo. Kwenye safari wale hawamo wale. Wa Zambia hii tunashinda mechi.
Kwa mechi ishaisha.
Mechi ishaisha. Hatuna pressure na maana hatuizungumzii kwa sababu ishaisha.
Mbona kama mnajiamini sana wana Simba?
Hamna, tunajiamini ishaisha.
Nini ambacho kinawaaminisha?
Ati kikosi kilichokuwa nacho na timu iliyokuwa ile ni dhaifu. Kama kwao tumetoka 2-2, tushinda kufunga nyumbani wewe. Na bila shaka na maana tuongei.
Lakini wanasema mpira una matokeo matatu, kufungwa, kufunga na kutoa sare. Pengine matokeo yanaweza kubadilika.
Sisi mashabiki hatunanga matokeo ya sare. Matokeo ya ushindi.
Nyie mnaamini katika kuona?
Tathmini kwa sisi wana sports tunajua kabisa timu imefanya vizuri. Hatuna sio kufungwa, sio kushinda, kutoa suluhu. Sisi tunaamini ile mechi tunashinda.
Mnashinda.
Kabisa kabisa.
E bwana, ulivyosikia ile taarifa ya beki wenu wakati Che Fondoh Malone, kwanza ulipokeaje?
Nilipokea kama masikitiko, lakini najua kocha vile kwa watu wa badala wake wapo, kana Kennedy Juma pale wapo, wale wanaendelea kufanya vizuri tu. Uhakika wa upo.
Kutokuwepo kwa Inonga Baka pengine ile haiwapi kwamba faida kwa upande wao?
Hamna. Kumbuka kuna mechi ya bank nani ya kucheza Enoch Baka na tulifanya tu vizuri. Kwa hiyo hatuwazi, hatufikirii.
Haiwapi hofu?
Haitupi hofu, mechi nyepesi.
Kwa hiyo mtu anakufa pale Azam.
Ili basi.
Moja. Eti wanasema nimepiga story na mashabiki bwana, wananiambia moja kati ya uwanja ambao Simba hamna bahati nao ni uwanja wa Azam. Hili ni kweli?
Kwa sisi kwa timu zetu za Simba na Yanga sasa, ile kwa mechi za nje tunashinda.
Mechi za Simba na Yanga tu.
Lakini kwa mechi za nje tunashinda.
Na unamwambiaje mtani wako?
Hana jipya.
Ana kibarua cha kuhakikisha kwamba anafanikiwa kuingia katika hatua ya makundi klabu bingwa.
Na nimwambie kabisa sasa hivi hamna shirikisho. Ukitoka kule umetoka. Kwa hiyo kama mtani apambane naye aingie.
Lakini wewe unaonaje? Ataweza huku?
Bado sisi bado kubaki na mataifa. Na maana kwenye timu 10 bora hayumo.
Hayumo. Kwa hiyo huku atakusagusa ataondoka.
Atagusa ya hizo.
Na huyo ni shabiki wa Simba kwa upande wake ameeleza namna ambavyo anashuhudia ama anatamani kuona mchezo huo wakifanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyo alikuwa ni shabiki wa Simba. Sasa ungana nami tukamtafute shabiki wa Young Africans. Yeye kwa upande wake nini ambacho anakiona, matumaini yake katika mchezo huo. Je, atafanikiwa kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Mambo?
Kwa habari?
Safi mzima?
Mimi nashukuru Mungu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi kama upepo tu.
Kama upepo kwa maana ipi? Yaani mtazamaji sasa hivi hakuelewi ujue.
Ni vote kwamba mimi Yanga, mimi Simba, vote nipo.
Yaani wewe unashabikia zote. Haya, tuambie, mna mchezo ambao unakwenda kuamua hatima yenu nyinyi kutinga katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Labda nizungumzie kwa upande wa Yanga sasa. Maana kidogo kuna mwili wangu kidogo kuna Uyanga, pembeni kuna Usimba.
Zungumza sasa kama Yanga hapo.
Yaani kusema kweli timu yetu yani imejiandaa vilivyo.
Vilivyo.
Yaani imejiandaa yani vilivyo.
Kwa hiyo mechi mnamaliza.
Yaani unajua ile ni kwamba yani pale yani hapahitaji elimu ya form 6 wala chuo kikuu. Kwa hiyo yani moja kwa moja tumepita, moja kwa moja tumepita hiyo. Kwamba kwa hiyo yani hapa hahitaji elimu ya chuo kikuu wala ya form 6. Kwa hiyo kusema kweli bana, Yanga pale yani tayari ushapita. Tayari.
Eh bwana, mbona kama nimeishiwa pose?
Kwa nini sasa?
Mashabiki wa Yanga mnajiamini sana bwana.
Ah, yani hilo ni swala la muda tu. Yaani swala la muda.
Yaani nini ambacho kinawaaminisha sana?
First of all tunaangalia mani performance kwanza kuanzia kwa kipa yani mpaka wachezaji wenyewe. Yaani sasa hivi tunapoelekea sasa hivi Diarra yule atasahau kudaka.
Atasahau kudaka Kwa maana ipi?
kabisa. Yaani kwa maana yani first of all mipira haimfikii. Ushaona yani mpira inaishia nusu nusu kati uwanjani. Yaani kwa the way wamecheza mpira yani nusu ya uwanja. Kwa hiyo nafika muda ni kwamba mpaka Diarra ana relax. Sababu gani? Yaani timu imejiamini. Yaani ndio ipo hivyo yani.
Nilisikia mahojiano ya aliyekuwa msemaji wa Simba wa zamani Haji Sunday Manara akizungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo mnatakiwa kuvizingatia hasa ni kutokudharau mechi, japokuwa mnaongoza kwa faida ya magoli mawili dhidi ya Al Merrikh, lakini pia hamtakiwi kudharau mechi. Pengine nini hasa ambacho namwambia mwalimu?
Of course mechi hatudharau mechi. Ila ni ile kujiamini. Sawa? Yaani kuja kuangalia kwanza kuanzia kipa, si mabeki mpaka mastrika, japo ndio hivyo striker yenyewe ndio hivyo. Lakini tumejiamini. Kwa hiyo yani cha kumwambia labda mwalimu labda na yeye labda sawa, labda na yeye labda asinani asidharau mechi. Sawa? Lakini first 11 yake iwe ni ile ile ya maangamizi. Kwamba bana akiweka first 11 bana hii ndio ya maangamizi, unajua kwamba tuko hapa tumeshinda. Yaani tuseme ndani ya kipindi cha kwanza yani kile tayari kishaamua.
Pengine kujiamini huku kwa mashabiki ama wachezaji ambao wamekuwa wakizungumzwa sana katika midomo ya watu kwenye baadhi ya mashabiki, pengine hii haitengenezi faida kwa upande wa timu pinzani kujua udhaifu wenu nyie?
Sidhani. Sidhani kabisa, ila naamini najua tusiongee sana. Tusubiri tu muda utakapowadia.
Lakini kwa namna ambavyo unaitazama timu yako na ukiangalia quality ya wachezaji waliokuwa nao Young Africans, mna uhakika mnaweza kufika malengo ya kufika robo finali ya klabu bingwa?
Imeenda hii.
Ime?
Hii imeenda.
Mwambie mtazamaji pale.
Hii imeenda.
Ataenda wapi Yanga? Hebu mwambie.
Ni swala la muda tu.
Ni swala la
Yaani kuna msemo unasema bado hujasema. Na mtasema. Yaani mpaka mseme.
Na mtazamaji wa Manara TV, huyo hapo ni shabiki wa Young Africans ameweza kuzungumza kwa namna ambavyo anaiona timu yake ikienda kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na nakwambia mpaka mseme, bado hamjasema. Mimi sijui mchezo utakuwaje na utamalizikaje. Endelea kusalia nasi na nikushukuru sana wewe rafiki yangu ambaye unatazama kipindi cha Kipenga cha Mtaa popote pale ulipo. Nikutakie siku njema mwana michezo.
Na degree 7 kwa ajili ya mpira.
Robertinho tunakwambia Chama na mwenzake Seodo kopi moja hatutaki.
Skuru anapiga mbili, Azizi anapiga kamba moja, anakupa tatu bila.
Yeye anatamba na goli 5. Mimi nitakuja kumkomesha, mimi sina wasiwasi, nimetulia kimya.
Mama wewe. Ha, wewe. Hamna kutusumbua. Kibu Dennis Mtumbadi.
Hiki ni Kipenga cha Mtaa na Betha Mswaga. Ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 8 kamili mchana ndani ya Manara TV.